Zangu wapendwa, jina langu mimi naitwa Romiogalles Walter Sham. Naam, asante sana kwa kuwa unafuatilia chaneli hii ya Romiogalles Walter. Naam, leo nimekuja na kitu kizuri sana ambacho utakipenda na pia utapenda sana kuwa unakifuatilia. Usisahau tu kusubscribe hapo chini na pia kulike hapo hapo chini na pia hata pia comment kwenye hii channel ya Romiogalles Walter ili uweze kunipa mimi nguvu ya kuwa naendelea kufanya video zingine. Naam, asante sana.
E is equal to mc square. Formula hii ni formula iliyoundwa na mwanasayansi Mr. Albert Einstein akiwa na lengo la kutengeneza formula isiyozidi nchi moja ila yenye kuhusisha vitu vingi. Twende nami niweze kukueleza historia hii ya mwanasayansi huyu Mr. Albert Einstein. Karibu.
Anam za siku, ndugu zangu wapendwa, leo nitaenda kuelezea historia ya mwanasayansi maarufu sana duniani ambaye anaitwa Albert Einstein. Albert Einstein ni mwanasayansi aliyezaliwa huko Ujerumani, sehemu itwayo Alim, Ujerumani mnamo mwaka 1879 tarehe 14 mwezi wa 3 March. Albert Einstein alipozaliwa akaenda shule. Huko shule alionekana kuwa ni kijana ambaye alikuwa haelewi, yani kwa lugha ya kwetu huku unaweza ukamuita kilaza, yani goof off. Kijana huyu alikuwa akiangaliwa na kuonekana kana kwamba hafanyi vizuri kama wanafunzi wengine, hivyo profesa aliona anaweza akaambukiza wengine, hivyo hilo jambo lilimfanya aandike barua kwa wazazi wake ya kwamba ni heri hata asingezaliwa, kwani muda wote alikuwa ni mtu mwenye ndoto za mchana, yani daydream. Mara kadha wa kadha alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mkimya sana, na hata akiongea angejikuta akirudia rudia maneno yale yale aliyokuwa akiyaongea, kwani alihisi hasikiki. Hivyo aliendelea kuwa namna hii mpaka alipofikisha miaka 10. Moja kati ya ndoto alizokuwa nazo zilikuwa ni kutembea katika mkusanyiko wa miale mfano wa upinde wa mvua. Alifanyikiwa sana. Einstein alikuwa mtu mkubwa, kisha akafanikiwa kupata vijana watatu ambao ni Hans na Edward pamoja na mtoto wake wa kike aliyokuwa akiitwa Liesel pamoja na mkewe aliyokuwa akiitwa Mileva. Naye alikuwa ni mwanafizikia mwanafunzi katika chuo alichokuwa akisoma Einstein. Baadaye aliondoka akaelekea Switzerland. Ndoto ile ya Einstein alikuwa nayo mpaka ilipofika siku moja kwenye gari jijini Switzerland, pale kwenye mnara wa saa kubwa iliyopo Berlin, Switzerland, ambapo Einstein alikuwa kwenye gari, kisha ndoto zake za mchana zikamjia akitembea kwenye gari lenye mwendo sawa na mwanga, kisha akaona kana kwamba mishale ya saa iliganda. Hii ilikuwa katika ufahamu wake, yani daydream, ambapo yeye alikuwa akiita thought experiment.
Hivyo mwanasayansi huyu alitamani sana kusoma vitu vinavyoenda kwa spidi sawa na ya mwanga na kuipa kichwa cha, yani kuipa theory kichwa cha The Theory of Relative. Kwa Kiswahili hapo tusameane, japo tu ni mtazamo wake kwa vitu vinavyoenda na spidi sawa na ya mwanga. Spidi hii ni kubwa, kwani mwanga husemekana kutembea mita 3 mara 10 kipeo cha 8 kwa sekunde. Hivyo alitamani sana kusoma vitu vitembeavyo kwa spidi hii. Siku moja Einstein alipokuwa akisimama dirishani mwa ofisi aliyokuwa akifanya kazi kama karani, alipatwa na ndoto zake za mchana na kuona mtu akianguka kutokea ghorofa la juu sana. Aliona mtu huyu atakuwa akianguka na asihisi uzito wake. Ndipo Einstein akatamani kujua ni kwa nini mtu huyu hahisi uzito wake. Je, gravity imeondoka ya kumvuta mtu huyu? Ndipo Einstein akaja na wazo, ili kitu kitembee ni lazima kivutwe, ni lazima ama kivutwe au kisukume. Hivyo Einstein akawa na wazo kuwa huku juu huwa na nguvu ambayo hutusukuma kwenda chini, na ndio nguvu hiyo hiyo husukuma dunia kwenda karibu na jua, na nguvu hiyo ndio katika mfano wa mstari uliopinda, yani misili ya nusu mduara. Ndipo Einstein alivutiwa kusoma vitu vitembeavyo kwa kasi sawa na ya mwanga, lakini pia gravity kwa ujumla. Mnamo mwaka 1905 Einstein alitoa chapisho lake moja, yani chapisho lake la kwanza lenye karatasi 4 na kulichapisha katika nakala za Annales de Physique. Ila kwa leo tutaenda kuongelea moja kati ya karatasi hizo, ambapo baada ya kulichapisha wanasayansi wengi hawakulielewa, lakini kwa kuwa Mungu hamtupi mja wake, chapisho hilo la kwanza lilidondoka mikononi mwa mwanasayansi ambaye alimuelewa, aliyekuwa anaitwa Sir Max Planck, ambaye aliona chapisho la Einstein kuwa la kumvutia. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa miujiza, yani miracle year, lakini yeye hakuita miujiza, kwani yeye aliamini kuwa miujiza hutokea kwa urahisi sana. Baada ya chapisho hilo ambalo alisaidiwa kuchapishwa na mkewe, ambapo mkewe naye alikuwa si mzembe, yani physics na hisabati ni mteremko. Yeye alimsaidia kuangalia hisabati katika chapisho hilo. Baada ya chapisho hilo alikuwa akifikiria sana chapisho lake, akaona kuwa anaweza akawa anakosea, kwani yeye alikuwa akichukulia sana maanani vitu vitembeavyo katika mstari mnyoofu, ambapo si maisha ya kweli, kwani vitu hutembea kwa kubadilika, yani kwa kubadilisha mwelekeo. Lakini pia hakuchukulia kana kwamba vitu Kutembea kwa acceleration. Hivyo Einstein alichukua tena muda kuandika upya karatasi zake. Ni nakala moja tu, lakini imebeba mambo mengi sana. Na kisha akaandika tena upya maandiko yake kwa kuhusisha vitu hivi ambavyo ni acceleration, mwelekeo. Kisha akachapisha tena mnamo mwaka 1907, akatoa chapisho jingine. Chapisho hili lilimfanya Planck kutamani kuonana na kijana huyu Einstein, na Planck wakaonana, na kisha baada ya kuonana Einstein alimwambia Planck kuwa ningependa nielezee sana juu ya muda na gravity, yani nguvu ya mvutano, ya kwa Kiswahili ndio inakuwa hivyo. Planck akamwambia sawa, ila kuna vitu viwili. Moja ni ngumu sana, pili watu hawatakuelewa. Lakini Einstein hakukata tamaa. Theory yake ilihitaji watu ambao ni wanajimu, yani astronomers, ili kufanikisha kazi yake na kuprove kuwa kitu kinachotusukuma huwa katika mstari uliopinda, yani curved line. Kwa Kiswahili ni misili ya nusu mduara. Hivyo alihitaji kutumia mwale wa mwanga kupitisha nyuma ya jua. Jambo hili halikuwezekana kiurahisi, hivyo alihitaji kutumia nyota, kwani nyota ambazo huwa nyuma ya jua sisi huziona, kwani ile nguvu ya kutusukuma huwa katika mstari iliyopinda, yani misili ya nusu mduara, kuelekeza taswira ya nyota kwenye macho yetu. Einstein alijaribu kuwatumia wanajimu wengi barua, lakini hawakumjibu barua zake. Lakini kuna waliomjibu ikiwemo astronomy Freundlich ambaye alikataa. Kisha Einstein akamuumba mwingine ambaye ni Campbell. Katika harakati za kutafuta jinsi ya kupata ushahidi, Einstein aliachana na mkewe kwa makubaliano kuwa aondoke na watoto wake, ila tu asaini karatasi ya talaka na hela za tuzo ya Nobel za Nobel atampa. Campbell hakufanyikiwa. Kisha Einstein akaondoka na kuelekea kwa binamu yake Asla, na kwa mara ya kwanza Mr. Campbell alifanikiwa kupiga picha mwandamo wa jua at Kivu. Mwaka 1918 ikatokea tena mwandamo mwingine kwa mara ya kwanza. Jibu likaja kwa theory ya Einstein kuwa si sahihi. Eddington, mnajimu mwingine, alijaribu kuthibitisha kanuni ya Einstein, kwani ulipofika mwandamo mwingine Afrika, Eddington alifanya vipimo vyake vyote ili kuthibitisha theory yake. Then B. Eddington akathibitisha kwa kanuni ya Einstein kuwa ni sahihi baada ya miaka yani. Na hapo ndipo Einstein alibadili mawazo yetu juu ya physics ya kipindi cha Isaac Newton kupinduliwa, lakini bado baada ya kuthibitisha kuwa Theory yake, kuna wanasayansi bado walimpinga. Hapo ndipo Einstein alijifunza kuwa stay away from negative people, they have problem to every solution. Yaani, kaa mbali na watu hasi, wao huwa na kinzani kwa kila suluhisho. Kwa kuwa ilikuwa hivi, ilihitajika mwandamo mwingine ambao ulitokea Australia mwaka 1922. Hivyo baada ya mwandamo huo ulithibitisha kuwa Einstein alikuwa sahihi baada ya miaka 15 baada ya kuweka theory yake kwenye nakala za kifizikia. Mwaka 1922 akapata Nobel Prize, akampa hela mke wake Mileva kama walivyokubaliana. Then Einstein akamuoa binamu yake Elsa, kwani Elsa alipenda kumhudumia sana Einstein. Mwanafizikia huyu aliyefahamika sana kwa fomula yake maarufu sana ya E is equal to mc square, yani nishati ni sawasawa na zao la uzito wa kitu mara spidi ya mwanga kipeo cha pili. Mnamo mwaka 1955 naam, mwanafizikia huyu aliaga dunia akiwa na miaka 76, na hii ndiyo historia ya mwana sayansi na mfizikia mwana mahesabu Albert Einstein. Asante Mungu kwa kufika tamati ya historia hii. Asante pia kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia kwenye chaneli hii ya Romiogalles Walter. Asante.